Naomba mnivumilie,mtapata watu wengine watakaowasaidia kuwapetipeti, lakini kwangu mimi hilo hapana. Nasikia kuna watu wanahangaika na mitandao yao ile, mimi wananipigia ni kama ushakupigiwa rhythm ukiwa unataka kulala. Mimi kwa umri huu kweli nitishike kwa kauli za watu? Ushakupigiwa yani kama vile ushakwenda kwenye chumba cha masaji afu akakuwekea kale kamziki kale. Sasa mimi nasikia hiyo hali yani. Wanavyoendelea kutoa kauli zile, nasikia hiyo hali inanibembeleza kwamba nenda Makonda, endelea, endelea, endelea. Na leo niko Monduli kuwapiga spana, wavivu wote lazima wanyoke. Hatuwezi kwenda hivyo. Hatuwezi kwenda hivyo. Kwa hiyo ninaomba mkuu wa wilaya be bold enough, as long as kuna utaratibu, kuna kanuni, hata hii miradi na deadline. Yani mkataba ukisainiwa una muda wake. Na mfahamu tu ndugu wa Tanzania, usipotekeleza ndani ya muda, hawa hata wakandarasi huwa kuna namna wanaongeza gharama ambayo ni maumivu kwa mwananchi anayelipa nini? Analipa kodi. Au wewe mwananchi anayeteseka miaka yote ile, afu mtu abaki tu pale ana. Sasa fikiria sasa hivi sisi kwenye huu mkoa wetu, shule moja tumepewa upendeleo, moja shule maalum ya watoto wa kike ili kuondoa mimba za utotoni, wasiendelee kubakwa na kulawitiwa, wasiozeshwe wakaua ndoto zao. Iko pale Longido. Daktari Samia ametupa, amejenga na mabweni. Sasa mradi ule ukamilike, tunatakiwa tuwe na hela ya ziada. Inatoka wapi? Mpango uliokuwepo, hela inaambiwa imeisha, mradi haujakamilika, watoto wa kike hawaendi kusoma. Hiyo haiwezekani. Na viongozi wetu wa chama, msimetupa kazi. Mtuvumilie tu tufanye kazi yetu. Mmetupa kazi, sisi tunatakiwa tuwaletee matokeo. Ile usomaji wa ilani ule utekelezaji. Maana sasa tumefikia asilimia ngapi? Tukifika kwenye level tubaneni, lakini kwa sasa tufanye kazi ambayo umetukabidhi ili tuweze kuwaletea.